Kumekucha.
Kisa wala wala. Kisa people. People. Asanteni sana wananchi wa Kisa. Hii ndio Kisa naijua, sio? Hey, nyinyi ni watu wangu siku zote, sio? Na mnanipenda bure, sio? Mnanipenda bure. Mimi siwapi shilingi 100, siwapi chumvi, siwapi sukari, siwapi chochote. Mnaniunga mkono ili tutatue matatizo yetu. Na ndio maana niwaambie wananchi wa Kisa, ndio maana sijalegalega, niko na nyinyi. Siwezi kusaliti imani zenu kwangu kwa sababu mnaniunga mkono tufike Kanaani. Na kwa sababu Kanaani tujafika, lazima tufike, ndio tujadili habari za mapambano ya Kanaani. People. Sasa ndugu zangu, nimekuja leo, niko vile vile, nimeongezeka kidogo. Wakati ule nakuja hapa zamani kidogo, mlikuwa mnasema kaa chepa sana, sio? Nilipokuja 2020 sema kaa kula, sio? Nimekuwa. Wale walikuwa na sababu ya umri wangu leo hawana shida tena, maana leo ni kijana mtu mzima, ni baba wa watoto watatu, sawa sawa, na ni baba wa mke mmoja, sawa sawa, yuko mmoja tu, kwa nafasi bado zipo. Kwa ndugu zangu wananchi wa Kisa, nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba nyinyi mmeanza kuniamini nikiwa kijana mdogo. Nimeanza siasa na nyinyi mwaka 2015. Hata mimi nikijitizama kwa kweli nilikuwa kadogo, lakini mliniunga mkono kwa sababu nilikuwa na hoja. Mliniunga mkono kwa sababu kwa jadili mambo yenu nyinyi, na mnajua nilimdondosha yule mzee wangu, sio? Si mnajua? Au hiyo ni ya uongo, si kweli? Ni kwa sababu alikuwa mdogo wakaniibia. 2015 niliwashinda, hawakuamini. Na niliwaambia vita hii ni ya Daudi na Goliati. Na Biblia imesema Daudi alishinda na mimi nitashinda, na nikawashinda. Wanajua. Mwaka 2020 nilikuja kwenu. Wakati huo nchi inaongozwa na chuma. Alikuwa binadamu mmoja anaongea yeye tu nchi nzima, hamna mwingine kuongea. Mbabe hivi, sio? Akafuta mikutano, akatangaza vita na upinzani, wale waliopo wakaanza kununua, yani akafanya kila kitu, akageuza nchi hii yote inaongozwa na CCM, vijiji vyote, vitongoji vyote, mitaa yote, nchi nzima. Alafu anajipiga kifua hapo sawa. 2020 mimi nikasema siwe, hata kama kuna chuma Ikulu siwezi kuacha wananchi wa Kwela, tapambana. Nilikuja hapa, sio? Na niliwapiga, niwaambie, niliwapiga hawa, mimi waniwezi. Haki ya Mungu kwenye uchaguzi, Mungu anaona hivi, hawaniwezi. Mimi napendwa na wananchi kwa sababu nabeba ajenda zao, sio kwa sababu nanunua. Sinunua wananchi mimi. Wananchi mmeniunga mkono kwa sababu ya hoja, sio ndugu zangu? Kwani uongo? Sasa mtu Namna hiyo una mnunuaji. Tukaingia kwenye uchaguzi mwaka 2020, uchaguzi kura zikuibiwa, ila uchaguzi wenyewe ndio uliibwa wote, ukaibwa. Mwaka 2020 CCM waliiba uchaguzi wote, wakaiba. Na yule mwana yake akatamani CCM iongoze nchi nzima, bunge liwe la kupigia makofi serikali, wajae mabunge ya CCM bungeni ili aishi kwa amani Ikulu.